Swadakta, sasa wanogeshe familia, ndugu jamaa na marafiki kwa kuwatumia pesa bure. Halo Pesa kwenda Halo Pesa na Halo Pesa kwenda mitandao mingine kwa gharama nafuu zaidi.
Halotel, pamoja katika ubora.
Moja kati ya haki za msingi kabisa kwa mwanadamu yoyote ni kupata habari za uhakika, na MCL Digital tunayo njia sahihi kabisa ya kukupa habari hizo kwa kuangalia magazeti yetu matatu. Karibu, hii ni MCL Magazetini, nafasi pekee unayoipata ya kufahamu kilichopewa kipaumbele kwenye magazeti yetu matatu ya leo: Mwananchi, Thecitizen na gazeti bora kabisa la michezo la Mwanaspoti. Mimi naitwa Exaudi Mtei. Tuanze na gazeti la Mwananchi, ukurasa wake wa mbele kabisa leo wameandika CAG Ndugai hapatoshi. Ni habari inayohusu mkaguzi wa hesabu za serikali CAG, lakini pia spika wa bunge Job Ndugai, ambapo jana Job Ndugai ameagiza CAG na mbunge wa Kawe Halima Mdee waitwe kwenye kamati ya maadili kuelezea kile ambacho amekizungumza kwa nyakati tofauti kwenye mijadala yao. Lakini habari ya pili kwenye Mwananchi la leo ameandika waziri mkuu atoa uamuzi wa sakata la mawaziri wawili na RC. Ni sakata la RC wa Iringa Alli Happi na waziri ambao waliitwa kwenye kamati maalum Dodoma kwa ajili ya kuhojiwa kile ambacho kinaelezwa kwamba walistahili kwenda kueleza mbele ya kamati hiyo. Waziri mkuu ametoa maamuzi, utasoma kwenye Mwananchi la leo. Lakini habari ya tatu wameandika CCM mchungaji Msigwa waliamsha Iringa mjini. Habari ya kisiasa utaisoma kwa undani zaidi nini kinaendelea kwenye jimbo la Iringa mjini kwenye Mwananchi la leo. Lakini usisahau kusoma sehemu ya 30 ya historia ya vita ya Kagera ambayo inaandikwa kila siku na Mwananchi, na sasa ni sehemu ya 30, utaisoma kwenye gazeti lako la Mwananchi ukurasa wa 8 utakaponunua gazeti hili. Hiyo ni kwa upande wa Mwananchi. Tuangalie Thecitizen la leo, wanazo habari nyingi, lakini kubwa zaidi wameandika Sugu awapa tahadhari wanaotaka kugombea ubunge kwenye jimbo la Mbeya. Utasoma kauli ya Sugu, lakini pia watu kadhaa ambao wanataka kugombea ubunge kwenye jimbo hilo wamewapa tahadhari gani kwenye Thecitizen la leo wameandika. Lakini habari ya pili Thecitizen wameandika wadau wa usafirishaji wataka mabadiliko mpangilio wa njia. Wamezungumza nini kuhusu mpangilio huo? Utasoma pia kwenye Thecitizen la leo. Lakini habari ya tatu inahusu mkusanyiko habari za wanafunzi kurejea shuleni jana na wale wapya ambao wameanza kusoma jana. Utasoma habari hiyo kwa undani zaidi. The Citizen la leo wameandika jinsi gani wanafunzi hao, idadi ya wanafunzi waliorejea shuleni na ambao wameanza shule upya. Utasoma habari hiyo kwa upana zaidi kwenye Thecitizen. Habari hizo ndio zimepewa kipaumbele, lakini pia unaweza kupata taarifa nyingine nyingi za kibiashara kwenye gazeti hilo. Habari za michezo. Gazeti la Mwanaspoti lina sheheni ama limesheheni habari za michezo mbalimbali, lakini ukurasa wake wa mbele kabisa umeandikwa kwa maandishi makubwa, Aussems aitikisa Simba. Ni kocha huyu Patrick Aussems wa Simba, wameandika aitikisa Simba, lakini pia wakielezea maandalizi ya timu hiyo kuelekea michuano ya kimataifa, lakini pia maandalizi yake ya michezo mbalimbali ambayo inaendelea pale Zanzibar ya Kombe la Mapinduzi, wakielezea pia sakata la beki wa Simba Nyoni, Rasto Nyoni kuumia kwenye mchezo wa Kombe la Mapinduzi, wameandika kwenye Mwanaspoti la leo. Utasoma habari hiyo kwa undani zaidi. Lakini habari ya pili ni uvumi ambao umekuwa ukienea kuwa kocha Suleiman Matola anajiandaa kurejea klabu ya Simba kuendelea kuifundisha, kuchukua nafasi ya aliyekuwa kocha msaidizi wa timu hiyo. Lakini Matola amezungumza na amesema ni freshi kama atapewa nafasi hiyo atarejea Simba kuendelea kufanya kazi hiyo ya ukocha. Lakini habari ya tatu kwenye Mwanaspoti la leo pia wameandika usajili kafu waitesa Msimbazi. Utasoma habari hiyo kwa undani. Lakini pia habari ya tatu ambayo tunayo, ya nne ambayo ipo ni msimchezee Tambwe wa Yanga baada ya Tambwe kuanza kufunga magoli kadhaa kwenye michezo ya ligi kuu, lakini pia kombe la FA. Mwanaspoti wameandika msimchezee Tambwe kabisa. Utaisoma habari hiyo kwa undani. Michezo mbalimbali ya Mapinduzi, matokeo yake, lakini pia maandalizi ya timu mbalimbali za kimataifa kwenye michezo inayofuata weekend hii hapa ipo kwenye Mwanaspoti kwa upana wake. Usikose nakala yako popote pale ulipo. Hayo ni machache kati ya mengi ambayo yapo kwenye magazeti yetu ya Mwananchi, Thecitizen na Mwanaspoti mtaani kwako popote pale ulipo yanapatikana haya. Lakini pia ukishindwa kuyapata unaweza kusoma tovuti zetu mitandaoni, lakini pia mitandao ya kijamii ya Instagram, Facebook na Twitter, unaweza ukasoma kwa majina hayo hayo matatu. Lakini pia ni kushauri kujisajili kwenye akaunti yetu ya MCL Digital ya YouTube. Inakupa nafasi ya kupata video za habari zote ambazo zinatufikia kwa siku nzima. Mimi naitwa Exaudi Mtei, nikutakie tu asubuhi njema.